Kifaa kilichotumiwa na NEMC kinaonekana hakina uhalisia wa sauti zinazozalishwa kwenye mabaa na sauti zingine zinazozalisha nje ya baa. Kwa hiyo kifaa hiki kimeonekana kinasoma hata pale ambapo mziki unakuwa umezimwa. Tatu, sharti la NEMC la kuwa na kifaa cha kupimia mziki kinakosa nguvu ya utekelezaji kwa sababu maeneo mengine tunayofanyia kazi ni open space, hivyo ukifungua kifaa hicho kinakusanya kelele nyingi ambazo hazihusiani na muziki. Nne, faini kubwa zilizotozwa na NEMC zinaenda kuua mitaji ya wafanyabiashara kwa sababu zinazidi hata mitaji tuliowekeza kwenye biashara. Mfano, unakuta baa ina mtaji wa milioni 3 lakini imetozwa faini milioni 5, nyingine mtaji wa milioni 2, faini milioni 2. Tano, baadhi ya waliopigwa faini wana leseni na vibali vya mziki, hivyo na vya kupiga mziki, na hakuna sehemu waliopewa viwango au sharti la upigaji wa mziki.
Zile baa zote zilizokuwa zimefungiwa kwa maana ya muziki sasa zifunguliwe. Ngoja, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kwa hoja mlioijenga ya pili kwamba NEMC wakae na wafanyabiashara wa baa na kumbi za starehe kujadiliana namna bora ya kufanya biashara bila kuathiri biashara zetu wala kuleta usumbufu katika jamii nao. Ndo maana yake kazi ziendelee, maana yake biashara ziendelee, lakini NEMC muendelee kukaa na wafanyabiashara kuona namna bora mnaweza kufanya hizi biashara bila kuathiri jamii, kwa sababu uchumi utasimama, ajira zitasimama, kodi za serikali zitapungua. Na tunaposema kazi ziendelee, maana yake ni shughuli kama hizi pia ziendelee, lakini katika huo utaratibu ambao mmependekeza. Hivi mtu ukishamfungia hiyo faini atailipaje kama afanye biashara? Yaani mimi umenifunga mikono hivi, alafu kila siku unanifuata tunaomba hela yetu faini, nitaitoa wapi?